Ebana, moyo wa Loveness unadunda kwa Kevi. Ebana, kama unahisi kwamba moyo wa Loveness unadunda kwa Kevi, please share upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe ili iwe rahisi kwetu kujua ni watu gani ambao wanatamani kuiona ndoa ya Loveness na Kevi. Lakini by the way, wakati una subscribe hapo chini ya video ni usisahau kuacha komenti yako kuhusiana na hiki kinachokwenda kutokea. Kumbuke kwamba movie yetu imefikia patamu, maana tunamuona Loveness akiwa anazidi kuendeleza penzi lake kwa Kevi, lakini wakati Kevin na Loveness wanaenjoy ni kwamba katika upande wa Kendi kimemramba tayari, maana Kendi ana virusi vya ukimwi. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Boniface anazidi kumfuatilia Kendi. Sasa tujui kuna nini hapo, anamfuatilia binti mwenye ukimwi. Unaona, je, atafanikiwa katika hilo? Na je, Boniface akigundua kwamba Kendi ana ukimwi itakuwaje? Atumwambia Kevi. Kumbuka kwamba Boniface ni rafiki yake na Kevi, unaona. Lakini katika upande mwingine, upande wa Dennis Msaliti, kumbuka kwamba Dennis Msaliti naye haelewi afanye nini, maana mpaka sasa ni kwamba Christina hawezi kuolewa na Dennis kutokana na jinsi ambavyo hawezi kubeba mimba. Kwa hiyo Dennis amejikuta anarudi katika penzi lake la zamani, unaona.
Naona sasa penzi la Latina.
Kwa hiyo wakati Dennis ana fall in love kwa Latina, kwamba katika upande mwingine, upande wa Christina, Christina ameandaa mipango mikakati ya kuhakikisha anamwangamiza Latina. Unaona sasa, yani anamuua. Na mpaka sasa ni kwamba Christina amemtuma kijana mmoja na amempa pesa kwamba nenda ukamfuatilie nani? Nenda ukamfuatilie Latina na uhakikishe unamuua, kwa sababu tayari Christina akatoa pesa. Si unajua Christina ni mtoto wa kishua. Unaona, yeye hajawahi poteza. Unaona mpenzi mtazamaji. Je, unadhani Christina atafanikiwa kumuoa?